Taarifa hii yake mwenzetu Vincent Oduor kuhusiana na kesi zilizowasilishwa IEBC mahakamani zikarudi zikaamuliwa, wengine wakabanduliwa. Kulikwendaje katika safari ya miezi 4? Tazama.
Baada ya IEBC kukamilisha shughuli yake ya kuwaidhinisha wagombeaji miongoni mwa wawaniaji wa urais zaidi ya 50, ni wawaniaji wanne pekee walioruhusiwa kugombea urais tarehe 9 Agosti. Miongoni mwa waliokataliwa ni mwaniaji wa urais wa Safina Jimmy Wanjigi, Walter Mong'are wa Umoja Summit, Ekuru Aukot wa Thirdway Alliance na mwaniaji wa kibinafsi Reuben Kigame. IEBC ilifutilia mbali kuidhinishwa kwa Walter Mong'are kwa kukosa kuwasilisha cheti chake cha shahada ya digrii, licha ya kuwa ilikuwa imemuidhinisha hapo awali kwa msingi wa kuwasilisha tu karatasi za masomo yake ya chuo kikuu. Aidha, ilimkataa Wanjigi kwa msingi wa kukosa kuwasilisha cheti cha digrii na kutotimiza idadi ya sahihi 48,000 za wanaomuunga mkono. Wanjigi alifikisha kesi katika Mahakama Kuu akiitaka imlazimu Chebukati kumweka debeni, lakini Mahakama Kuu ikatupilia mbali kesi yake. Tena waliotupwa wakawasilisha kesi hiyo katika mahakama ya rufaa ambayo pia ilitupilia mbali kesi hiyo na kuahidi kutoa sababu zake mwisho wa mwezi huu.
Day of July.
Upande wa kiti cha ugavana, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko aliwasilisha kesi dhidi ya IEBC baada ya kukataa kumwidhinisha kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa kwa msingi wa kuchelewa kuwasilisha stakabadhi zake za elimu na hatua ya IEBC kutangaza kuwa hawataidhinisha viongozi waliobanduliwa ofisini. Lakini kamati ya IEBC ilitupilia mbali kesi ya Sonko kwa msingi wa kutotoa ushahidi wa kutosha na kutokuwa na mashiko ya kisheria.
A copy of the petitioner's
Sonko alielekea katika Mahakama Kuu ambayo ilibatilisha uamuzi wa kamati ya IEBC na kusema kuwa ana haki ya kugombea ugavana Mombasa, kwani kesi yake ya kukata rufaa dhidi ya kubanduliwa kwake ilikuwa bado inaendelea katika mahakama ya juu.
That the first respondent acted unreasonably, illogically, and unfairly when she rejected a copy of the petitioner's decree as certified by an advocate, commissioner of oaths, and thus violated the rights of the petitioner.
Uamuzi huu uliifanya IEBC kumwidhinisha Sonko, lakini siku moja baadaye mahakama ya juu ikatoa uamuzi kuwa Sonko alibanduliwa ofisini kwa msingi wa katiba na kuwa ibara ya 6 ya katiba kuhusiana na uongozi na maadili haiwezi kuwepo hapo bila maana yoyote na haiwezi kuwa tu kama maridadi katika katiba, sharti ifuatwe na kutekelezwa kikamilifu. Hatua hii sasa imesambaratisha azma ya Sonko kuwania kiti chochote cha siasa nchini na kumzuia kuajiriwa katika huduma ya umma. Miongoni mwa wagombeaji waliookolewa na mahakama dhidi ya kesi kuhusiana na shahada yao ya digrii ni seneta wa Kakamega Cleophas Malala, gavana wa Taita Taveta Granton Samboja, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja na Wavinya Ndeti. Wawaniaji wa urais wa kibinafsi waliokataliwa kwa kutofikisha idadi ya sahihi za wanaowaunga mkono waliishtaki IEBC mahakamani. Mwishowe mahakama ilifutilia mbali sharti hilo kwa wagombeaji wa kibinafsi. Hata hivyo, IEBC haikuwarejesha debeni, ikishikilia kuwa mahakama haikuagiza kufanya hivyo. Hata hivyo, IEBC haikuwarejesha debeni, ikishikilia kuwa mahakama haikuiagiza kufanya hivyo. IEBC imetishia kuahirisha uchaguzi katika maeneo 31 yanayokumbwa na kesi ambazo bado hazijaamuliwa. Vincent Oduor, NTV.